Faidika na Mawaidha Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu yangu katika imani, nasaha yangu ni kukunasihi wewe pamoja na kuinasihi nafsi yangu juu ya swala zima la kuishi na wazazi wetu kwa wema wa juu kabisa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliulizwa ni matendo yapi ambayo ni bora kabisa mbele ya Allah mtukufu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawajibu masahaba zake, as-sala ala waqtiha, sala katika muda wake. Masahaba akamuuliza, kisha kitu gani ya Rasulullah? Akawajibu, birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Leo hii ndugu zangu katika imani, ni wangapi miongoni mwetu twawaudhi wazazi wawili? Ni wangapi miongoni mwetu hatuwapi haki ambayo inastahiki kuwapa wazazi wawili? Ikhwani, ikiwa twawaudhi wazazi wawili tukakosa radhi za wazazi wawili, basi tutambue kuwa hata radhi za Allah mtukufu hatutozipata. Wazazi wetu ndiyo pepo yetu. Ikiwa utasali, ikiwa utatoa zaka, ikiwa utakwenda Maka mara kwa mara ukafanya umra pamoja na haji, tambua kuwa ikiwa bado huna radhi za wazazi, basi radhi za Allah mtukufu hautozipata. Tushikamane na wazazi wetu kwa kuwafanyia yalokuwa mema, na zinga la zingatio. Wallahi ikhwani, ikiwa hatujui thamani ya neema, tusubiri neema ile ituondokee, ndiyo tutajua thamani ya neema. Ikiwa una wazazi huwafanyi ihsani, hujui thamani ya wazazi wako, wakaja wakaondoka katika mgongo wa ardhi, wallahi utajua thamani ya wazazi na hautowapata tena. Ikiwa wazazi wako wako hai, washike mkono, na ikiwa wametangulia mbele ya haki, waombe dua, watolee sadaka yenye kuendelea ili wapate kufaulu katika maisha yao ambayo tayari wamekwisha yaanza. Naomba Allah mtukufu awasamehe wazazi wetu ambao wametangulia mbele za haki. Ikhwani na dada zangu katika imani, zingatieni mpate saada zake Rahman fi dunya wal akhirah. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.